Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Hey, mambo vipi? Uko vizuri?
Poa, ni aje? I'm good.
Kwenye show ya leo ya Vanessa na Jux, wewe umekuja umsupport mpenzi wako, imekuwaje?
Yeah, na kuangalia watu ambao wana perform.
Okay.
Yeah.
Lipstick yako inafanana na hii ambayo tumesikia Country anasema ni mpenzi wake amemkisi, vipi?
Ni lipstick, yeah.
Okay. So wewe ndo umemkisi au wewe ndo umempaka?
Nimempaka.
Kwa sio mpenzi wake amemkisi.
Nimempaka lipstick, yeah.
Okay. Kwa hiyo bwana akatuambia mpenzi wake alimkisi na nikatudanganya.
Ah, labda nilivyompaka naye akakisiwa, siwezi kujua.
Okay.
Yeah.
Vipi lakini how do you feel?
Ah, najisikia fresh hivyo. Tuna have fun na watu fresh.
Sawa, kuna kipindi tulisikia umewekwa ndani bana na rafiki yako wa zamani Gigy Money alikuweka ndani. Ilikuwaje?
Siwezi kuzungumzia sana hivyo vitu kwa sababu kama yeye ndo amevizungumzia kwamba kaniweka ndani, yeye ndo anaweza akaelezea ilikuwaje, lakini siwezi kuzungumzia hivyo vitu.
Ila ni kweli ulikuwa polisi?
Hapana.
Au kwa polisi? Ilikuwaje? Ulikuwa ndani ipi? Ndani ya kufungiwa tu ndani ya chumba au ndani ipi?
Labda nilikuwa ndani kwangu nakaa.
Okay.
Yeah.
Okay. Tunasikia ulimwambia maneno mabaya, ikatokea ndo ikafikia hiyo hatua ya yeye kwenda kukushtaki polisi na ukawekwa ndani na ikakaa ndo Moni akaja akakutoa.
Yeye ndo mtu wa kuongea, labda mngeweza kumuuliza. Mimi sio mtu wa kuongea sana kwenye hivyo vitu ya naongelea maisha yangu, naongelea biashara zangu, kazi zangu na vitu kama hivyo. Yeah.
Moni alienda kumtoa nani polisi?
Yeye nani alisema?
Moni alionekana.
Inabidi muulize yeye.
Sasa tuambie alienda kumtoa nani?
Sijui. Muulize yeye, mimi sijui.
Okay, lakini wewe ushikaji wako na yeye vipi?
Ushikaji wa nani?
Wewe na Gigy.
Siwezi kuzungumzia sana kwa sababu kila mtu ana maisha yake, unajua. Kwa hiyo sioni sababu ya kumzungumzia kwamba ni mshikaji wangu au sio mshikaji wangu.
Okay.
Yeah.
Pia nasikia mnakaa karibu karibu karibu, ni kweli?
Of course ni majirani. Yeah.
Mnaongea?
Kila mtu yuko busy, sasa tutaongea nini?
Unaenda kumuonaga mwanae?
Hapana, kwa kweli.
Kabisa.
Niko busy.
Una kinyongo naye?
Sina kinyongo na mtu, sina kinyongo naye kabisa.
Baada ya lile ulienda alikuja kuomba msamaha labda mimi samahani nilizidiwa ndio maana kupeleka ndani na nini?
Why maswali ya Gigy? Why Gigy? No, hamna. Kwa nini Gigy? Kwa nini tumuongelee? Tuongelee mambo mengine.
Okay.
Yeah.
Sawa, wewe una maisha gani tofauti watu wanakufahamu sana tofauti na video vixen na nini? Vishu gani nyingine ambayo inakutambulisha kama wewe?
Nina Nai Beauty Salon ambayo inahusika na mambo ya makeup. Pia nina product zangu, mafuta yangu, soon nitakuja kuya introduce kwenye media, lakini hapo yanafanya kazi na hivyo sijawa bado tayari kuya introduce kwenye media, lakini hata ukiangalia kwenye my Instagram na posti sana hivyo ndio biashara zangu.
Okay, kwa ameshaacha sasa hivi Gigy. Tulisikia ukilalamika Gigy anakubania, kuna ile audio ilisambaa ile Gigy anakubania kwenye masaluni, sijui kwenye sehemu gani anaenda anasema wasikupe matangazo, wasikupe nini, wasikupe mawigi, sijui utangazo.
Hivyo vitu aliongea yeye na watu ambao wanaongea nao, lakini yani ni vitu vya kipuuzi ambavyo siwezi kudiscuss. Yani vilitokea yeye, kweli niliongea hivyo vitu, lakini na yeye kuna vitu vingi alivyoongea, lakini unajua sijawahi kuongelea kwenye interview yote. Na wala sitaki, sina sababu ya kuongelea. Kuna mengi aliyofanya lakini siwezi kuongelea kwa sababu haina sababu ya kwa nini niwafaidishe watu.
Sasa nikwambie kitu. Okay.
Yeah.
Lakini mashabiki wenu wangependa kufahamu maana sasa hivi una fans unajua.
Nikiwa tayari tutaweza kuliongelea hilo kiundani zaidi, A to Z ilikuwaje, kwanza urafiki, kugombana, sijui wapi nini, polisi, sijui kila kitu nitakiongelea, lakini kwa sasa hivi sasa hiyo si aliongea kwenye media.
Okay, kwa polisi ilikuwepo ya, ni kweli.
Kwa hiyo sijakuwa tayari kuongea. Nikiwa tayari niko busy. Kwa hiyo nikiwa niko fresh nitaliongelea.
Okay, na swala la yeye mpaka kusema vile wewe ndo ulianza kuongea ndo yeye akajibu ama ni wewe?
Kusemaje?
Kwamba ile watu kama wasikupe sijui wigi, sijui wasikupe nini ili usitangaze na hivi.
Kwani ile voice note wao ulivyoelewa ulivyosikia alisemaje, ilikuwaje?
Ndio hivyo nakuuliza.
Kwa sababu mimi mwenyewe hata sikuangalia chochote. Nakumbuka tu vitu nilivyoongea, sikuangalia interview yake yoyote.
Okay, wewe vitu vyako ulivyovizungumza ni baada ya kukukera au ulianza wewe ndo maana yeye akaja kujibu?
Yaani tulikozana vitu vingi sana by the way. Yaani ni vingi, yaani hata ukielezea ni vya kipuuzi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo siwezi kuviongelea tena wala siwezi kuvidiscuss. Siku nikiwa na muda nitaviongelea.
Okay, uko tayari kukaa chini mkayamaliza?
Si ni binadamu tunakoseana, kwa hiyo vitu kama hivyo kusameheana. Mungu mwenyewe anatusamehe, kwa nini sisi tusisameheane?
Okay.
Yeah.
Na swala kwenda kwa mganga?
Nani aenda kwa mganga? Yeye mimi.
Yeye, sikia voice note.
Mimi sijui. Mimi sijui.
Tuambie bana, wewe toka umemfahamu kwa rafiki wako masuala ya mganga vipi?
Unajua hata mkiwa marafiki sio kila kitu mtashare, mtaongea. Kwa hiyo story tu, mimi simfuatilii sana mtu maisha yake.
Okay.
Yeah.
Ulishakwenda kwa mganga wale either kwa ajili ya mtu?
No, sijawahi. Why niende kwa mganga? Mimi nina imani kwanza naitwa Unai ya Muislam mimi. Mtoto wa Kiislamu, nina dini hatari. Yeah.
Basi tukikuomba next time na hope utatuambia mengi zaidi na tutakuwa wa kwanza.
Yeah, nitaongea kila kitu. Kila kitu nitaongea, hamna shida.
Sawa, kushukuru kwa time yako.
Nashukuru pia, asante.